Karibu sana kwenye channel hii ya Shujaa Maishani. Leo nakuletea mada inayosema fuata moyo wako, akili yako ina matatizo. Napozungumzia fuata moyo wako, maana yake ni kwamba akili yako inaweza kukushawishi kufanya vitu ambavyo huenda vikawa vya makosa, lakini moyo wako una nguvu zaidi ya akili. Unakuta mtu mwanaume amemwacha, mwanamke amemwacha, analia. Unakuta mtu anataka kuacha sigara, anataka kuacha pombe, anashindwa. Ana mpenzi anataka kumwacha, anashindwa. Haya yote yapo. Kuna watu ambao wamejiharibia wao wenyewe maisha yao kwa sababu wamefuata akili zao badala ya kufuata moyo wao. Sasa usije ukalemaa, ukazoea sana kutumia akili, ukasahau kwamba moyo una nguvu kuliko akili. Kitu cha kwanza kuanza kufanya kazi katika mwili wako na maisha yako ni moyo, sio akili. Kitu cha kwanza kufanya kazi katika maisha yako ni moyo, sio akili. Moyo ndio unayosukuma damu, unalisha akili, unalisha moyo, unalisha akili, unalisha mapafu na kila kitu. Kwa hiyo moyo una nguvu sana. Kwa hiyo naomba unisikilize na vitu vya kukuambia. La msingi ambalo unapaswa ulifahamu ni kwamba kila mmoja wetu ameumbwa akiwa anatamani sana aishi maisha ya salama, asipate matatizo. Tumeumbwa kujilinda, sio kupata matatizo. Kila mmoja ameumbwa hivyo. Sasa ili usiingie kwenye matatizo, lazima moyo ufanye kazi ya kukuonyesha kwamba eneo unaloenda ni la hatari. Sasa ukijizoeza kutumia akili yako sana, utaupuuzia moyo. Sawa? Moyo unataka uishi maisha ya furaha siku zote. Akili inataka uishi maisha ya amani. Naomba nisikilize. Yaani uwe comfortable, usipate shida. Vitu vigumu unavikwepa. No, unakuta hiyo hapo unatumia akili. Vitu vigumu unavikwepa. Kwa mfano, akili inakuambia endelea kulala, lakini moyo unajua kwamba ukichelewa kazini unaweza ukaachishwa kazi. Unaweza kuona? Akili inakwambia endelea kulala, lakini moyo unajua kwamba nikichelewa shuleni, nikichelewa darasani nitakosa kitu cha muhimu. Kwa hiyo unafuata nini? Unafuata moyo, unainuka. Akili inakwambia usingizi ni mtamu. No, lakini moyo unakwambia inuka. Sasa ni jambo la msingi ufahamu kwamba akili mara nyingi inakalia kwenye mambo yale yenye rahisi rahisi. Rahisi rahisi. Akili inataka mteremko. Sasa napenda nikwambie hivi. Meli, sawa, inazama kwenye maji sio kwa sababu imezungukwa na maji. Meli inazama kwenye maji kwa sababu maji yameingia ndani ya meli. Kwa hiyo ule uzito wa maji ulioingia ndani ya meli unaizamisha meli. Sasa usiruhusu kitu ambacho kinapaswa kikae nje ya moyo wako ukakiingiza ndani ya moyo wako. Kwa maneno mengine ni kwamba akili inakusaidia kuchambua hiki kinafaa, hiki hakifai. Kama vile samaki, kuna miiba na nyama. Kwa hiyo sasa lazima ujue jinsi gani ya kuoanisha akili yako na moyo wako. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba unapaswa ufanye maamuzi sahihi unapokuwa umekosea. Sawa? Sawa. Usione kwamba kwa sababu umekosea ndio wewe basi ndio mwisho kabisa, wewe ndio hufai kabisa. Hapana. Unapokuwa umekosea, unapaswa ujue kwamba hapa nimekosea. Hiyo ndio akili. Lakini nijitahidi nisirudie tena. Hapo ndio unaoanisha moyo na akili. Lakini sio unaanza kujilaumu, sijui kwa nini nimekosea. Sikiza mtaalamu mmoja alivyosema, alivyozungumza. Akasema hivi, your mistake don't define your character. It is what you choose to do after what you made a mistake. Asema hivi, makosa yako haimaanishi kwamba wewe ndivyo ulivyo. Cha msingi ni kitu gani unafanya baada ya kukosea. Sawa? Sawa. Kwa hiyo usiogope kuonyesha uhalisia wako. Oh, watu watanisema vibaya, sio watu watasema vibaya. No, usiogope. Usiogope kuonyesha uhalisia wako. Sawa? Kwa sababu wewe ndivyo ulivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba zingatia uishi maisha ya furaha. Hata kama nimekosea, ni mimi nimekosea, wanadamu wote wanakosea. Kwa hiyo akili yako itoe Ufahamu kwenye moyo kwamba watu wote wanakosea, hakuna ambaye ni mkamilifu. Sio uanze kujilaumu, uanze kujificha, unaona aibu kwa sababu nilikosea, kwa sababu nilikamatwa uzinzi, nilikamatwa ugoni, watu watanicheka kwa sababu nimefeli mtihani. Usio, no, hapana. Makosa ni sehemu ya maisha. Sawa, mwisho nimalizie. No, sawa. Ndege, sawa. Ndege anaruka kwa sababu anategemea mabawa yake. Sawa. Amekaa kwenye mti. Sawa, hajali kwamba mti utaanguka, ule mti tawi aliyokalia litaanguka au litaanguka, anategemea mabawa yake. Mti ukianguka anapaa, anajua niko salama. Kwa hiyo utakuwa salama sana iwapo utafuata moyo wako. Ndio maana Biblia inasema hivi, linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa maana humo ndimo ambazo zinatoka chemchemi za maisha. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Hii ni chaneli ya Shujaa Maishani. Subiri video nyingine, jisajili uweze kuwa mwanachama wa channel hii. Mpaka siku nyingine, kwa heri.